Mkenya wa kwanza kutangaza wazi kwamba anaugua ugonjwa wa ukimwi ameaga dunia. Joe Muriuki aliaga dunia kutokana na ugonjwa wa saratani baada ya kuishi na virusi vya ukimwi kwa miaka 36. Muriuki alifahamika na wengi kwa ujasiri alipotangaza hali yake ya afya na kuwa alikuwa na HIV. Ben Kirui na taarifa hiyo.
Miaka ya 1980 wakati virusi vya ukimwi vilitambuliwa nchini Kenya, wengi walikuwa katika hali ya kukataa utambuzi huo kutokana na unyanyapaa uliohusishwa na ugonjwa huo. Lakini mwaka wa 1987, miaka mitatu baada ya utambuzi wa HIV nchini, Joe Muriuki alijitokeza na kuwaacha Wakenya wengi vinywa wazi alipotangaza wazi kuwa alikuwa na virusi hivyo.
This country, and especially people living with HIV, have lost a great hero. Remember, during that time there was high levels of stigma, but Joe braved that and then became someone who could publicly talk about his HIV status.
Ama kwa kweli hakuna hatua iliyosaidia Kenya kama hiyo, kwa sababu hata nchi kama nchi ilikuwa imekataa, haikukubali. Lakini Joe alijitoa na kusema kwamba ako na virusi vya ukimwi. Kila mtu alitaka kumuona aone kama ako uhai kweli, wengine waone mtu ambaye ana virusi ufananaje.
Japo wakati huo aliamini kwamba ana siku za kuhesabu duniani, alikubali hali yake kiafya na kufanya juu chini kuishi maisha kama mtu mwenye afya thabiti.
Joe accepted his status, was on treatment, and was virtually suppressed. But what killed Joe was now cancer.
Miaka 35 baada ya hatua yake hiyo ya kijasiri, Joe Muriuki ameaga dunia akiwa na miaka 63 kutokana na ugonjwa wa saratani. Hali nzuri kiafya aliyofurahia licha ya kuishi na virusi vya ukimwi ilianza kudorora alipogunduliwa kuwa na saratani miaka miwili iliyopita.
He's been sick for the last 2 years, but this year he's been in hospital before he was in hospital for 1 month, then he was discharged under home-based care.
Hadi wakati wa kifo chake, Muriuki alikuwa mwanachama wa shirika la NEPHAK ambalo husaidia watu wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini. Vilevile alihudumu katika mahakama ya virusi vya ukimwi kama mwakilishi wa watu wanaoishi na virusi hivyo, na alikuwa mwanachama wa jopo kazi la kikanda lililofanya kazi katika uundaji wa sheria ya kusimamia virusi vya ukimwi ya Afrika Mashariki.
Amewacha a very rich legacy, a legacy that when you are positive, you can make it.
He fought, he was trying to live, but at some time I think he lost hope.
Joe Muriuki alikuwa miongoni mwa Wakenya wa kwanza kunywa dawa ya Kemron ambayo ilitengenezwa na watafiti wa Kenya. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.